Watu 172 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo uharibifu wa mali, kuchoma moto na unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa mujibu wa taarifa za mahakama, watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Oktoba 29 na 30 mwaka 2025, siku ambazo ziliambatana na matukio ya vurugu katika maeneo kadhaa nchini. Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani Novemba 7 mwaka 2025 chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi na kusomewa mashtaka yao kwa makundi tofauti kulingana na maeneo wanayodaiwa kutenda makosa hayo. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Raula Shehagilo, kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka wa serikali Jaines Kihwelo akisaidiana na Helen Mabula na Sarah Heparius, alieleza kuwa baadhi ya watuhumiwa wanadaiwa kutenda kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha kinyume na kifungu cha sheria cha 287A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Pia kwa nyakati tofauti watuhumiwa hao wanadaiwa kuharibu mali kwa makusudi kinyume na kifungu cha 326 ibara ya kwanza cha sheria hiyo pamoja na kufanya fujo na maandamano bila kibali kinyume na vifungu vya 74 ibara ya kwanza, ibara ya pili, 76 na 37 vya kanuni ya adhabu. Mashitaka mengine ni pamoja na kuchoma moto mali kinyume na kifungu cha 319A na B cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Kutokana na uzito wa baadhi ya makosa hayo ambayo hayana dhamana, mahakama imeelekeza watuhumiwa wote kurudishwa rumande hadi kesi hizo zitakapotajwa tena Novemba 17, Novemba 19 na Novemba 20 mwaka huu. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, yatakuwa vyema na swadakta sana. Vurugu, uharibifu wa mali, watu 172 wafikishwa kizimbani jijini Mwanza.